Leo jamii zetu tumelipuuzia au tumelisahau. Tunaona kwamba kuchinja tusubiri vile vinavyoletwa na watu, kwa mfano kama ni Waturuki au na wengineo, waje watuletee tuchinje. Na unakuta mtu ana uwezo wa kununua mbuzi akachinja kwa ajili yake na familia. Yajuzu kwa mtu akanunua mbuzi mmoja akachinja kwa ajili yake na familia yake. Lakini ukiangalia kwenye jamii yetu watu wanao uwezo wa kulifanya hilo, lakini wengi tumegafilika, wengi tunasubiri zile mbuzi au vichinjwa vinavyochinjwa na watu wa nje au tukaenda kununua sokoni. Wasallam wa sharra al-umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fi an-nar. Ibadallah, usikum wa iyaya bitaqwallah faqad faza al-muttaqun. Yaqulu subhanahu wa ta'ala, inna lilmuttaqina mafazan. Ndugu zangu katika imani, na kuhusieni pamoja na kutokuisahau nafsi yangu katika kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Hakika wamefuzu na kufaulu wale ambao wanamwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, tupo katika mwezi wa Dhul-Hijja, mwezi ambao Allah subhanahu wa ta'ala ametutaka, yani khitabu za Allah subhanahu wa ta'ala kwa kila ambaye ni mukallaf, ambao ni baligh, aqil, mustati'. Allah subhanahu wa ta'ala anamtaka akaitikie wito pale alipomwambia Nabiullah Ibrahim alayhi salam, wa adhin fi nnasi bil hajji ya'tuka rijalan ala kulli dhamirin ya'tina min kulli fajjin amiq. Allah alipowazungumzisha watu kumwambia Nabiullah Ibrahim, watangazie watu, watangazie ibada ya hija. Inasemekana ruya kwamba Ibrahimu alayhi salam alimwambia Allah subhanahu wa ta'ala, vipi niwafikishie watu na eneo hakuna watu na sauti yangu ni hivi ilivyo? Allah akamwambia adhin au nadi fa alaina al-iblagh, wewe ita, sisi tutaifikisha sauti. Anasema Nabiullah Ibrahimu alayhi salam akasimama, wengine wanasema kwenye Safa, wengine wanasema ala kwenye Hijr al-Aswad, wengine wanasema ala katika Hijr makamu Ibrahim. Akasema, ya ayuha nas inna Allaha ittakhadha baitan fahujju, enyi watu, Allah amekuandalieni hii nyumba, njooni. Wanasema sauti ilifika katika viumbe vyote hata vilivyopo ambao vikuzaliwa. Kwa hiyo yote aliyesema labbaik Allahumma labbaik ataenda. Na hii ibada inafanyikana ndani ya mwezi huu wa Dhul-Hijja. Kwa hiyo tupo katika mwezi ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala amewataka watu waitikie wito wa kwenda katika Baitillahi al-Haram. Lakini vile vile ni mwezi ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala ameujalia ni mwezi mtukufu tofauti na miezi mingine. Miezi mitukufu ni minne, miongoni mwa miezi mitukufu ni mwezi huu wa Dhul-Hijja. Kwa hiyo tupo katika mwezi mtukufu. Kwa hiyo ninawakumbusha ndugu zangu katika imani, kama alivyotuambia Allah Subhanahu wa Ta'ala, fala tadhlimu fihinna anfusakum, msidhulumu nafsi zenu katika miezi huu mtukufu. Lakini pia ndani ya mwezi mtukufu wa Dhul-Hijja kuna masiku 10 ambayo ni masiku bora kuliko masiku yoyote. Ndani ya masiku 10 matendo yoyote yanayofanyika ndani ya Dhul-Hijja hayawi sawa na matendo yanayofanyika nje ya haya masiku 10. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wal fajr wa layalin ashr. Allah anaapia na al-fajr. Na katika wanawazuoni, katika mufassirini, miongoni mwao kina Ibn Abbas, Ali ibn Abi Talib, Mujahid, Ikrima, Wasuddi wa ghairihi min al-mufassirin, Walfajr wakasema ni fajri yaumun nahar, huwa khatimatul layali tashrik, layali al-ashr, kwamba Allah anaapia na alfajiri ya siku ya kuchinja, siku ambayo maujaji wanakuwa wamelala kwenye viwanja vya Muzdalifa. Alfajiri inawakuta wapo kwenye viwanja vya Muzdalifa, wanaswali salatu alfajiri, pia wanaomba dua kabla shuruq, wanaelekea maujaji kuelekea ima ni Mina kwa ajili ya kufanya rami ujamarat, au wanaelekea Baitillahi alharam kwa ajili ya kufanya tawafu ifadha. Alfajiri hii ndio Allah subhanahu wa ta'ala ameiapia, kama walivyofasiri baadhi ya mufassirini, miongoni mwao masahaba kama Ali wa Ibn Abbas radhiyallahu anhuma. Kwa hiyo tupo katika masiku bora mno, na Allah subhanahu wa ta'ala kuyaapia haya masiku ni dalili ya kuonyesha kwamba yana ubora tofauti na masiku mengine. Lakini vile vile kuyaapia kwa wakati huu ni kuonesha kuna miza tofauti na nyakati nyingine. Na Allah akaendelea kusema walayali na ashir, na Allah subhana anayaapia masiku 10 ambayo ni masiku ya Dhulhijja, kama alivyofasiri Ibn Abbas qala walayali na ashir, na wengineo kama kina Mujahid na wengineo mufassirin wakasema walayali na ashir ni muradi wake ni haya masiku 10, ni masiku 10 ya Dhulhijja. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala ameyaapia. Walihadha rawa al-Bukhari min hadithi Abdullah ibn Abbas qala ma min ayamin al-amalu salih fihinna ahabbu ila Allah min hadhihi al-ayami, yani al-ashr. Qalu ya Rasul Allah wala al-jihad fi sabilillah? Qala wala al-jihad fi sabilillah illa rajulan kharaja binafsihi wa malihi wa lam yarji min dhalika shay'a. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hakuna masiku matendo yanayofanyika ndani ya hayo masiku yanapendezwa zaidi kwa Allah subhanahu wa ta'ala kuliko haya masiku 10. Yani matendo yoyote yanayofanyika ndani ya masiku 10 baada ya mwezi wa Dhulhijja kuingia, matendo haya ni bora zaidi, yanapendeza zaidi, hata kama nje ya miezi ya siku 10 yalikuwa hayana fadhila, lakini ndani ya masiku 10 yanakuwa na fadhila kubwa mno. Masahaba wakashangaa kwamba yatazidi hata mtu jihad, matendo anayofanya mujahidi akiwa nje ya masiku 10. Mtume akasema hata mtu afanye jihadi nje ya masiku 10 hawezi kulingana sawa na mtu ambaye anafanya matendo mazuri ndani ya haya masiku 10, ila labda aetoke huyu mujahidi na asirejee, yeye mwenyewe afe huko na mali zake zote ziteketee huko, kisirudi chochote nyumbani. Labda malipo yake ndio yanaweza kufanana yakalingana na malipo ya mtu anayefanya matendo mema ndani ya masiku 10. Ndugu zangu katika imani, tupo katika masiku 10, masiku bora mno. Matendo ndani ya masiku haya yana fadhila kubwa, yana malipo makubwa kuliko nje ya masiku haya 10. Hii ni fursa, hii ni fursa ambayo imetujia. Ni wajibu kwetu Muislamu kushikamana au kuambatana au kulazimiana na matendo mazuri ndani ya masiku haya, kwa sababu kama matendo tunayofanya ndani ya masiku 10 Allah subhanahu wa ta'ala anaridhia, na hilo ndiyo lengo, sisi tumridhishe Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo tutumie fursa kama zinapokuja fursa za misimu mingine au fursa hizi za kidunia, ukaona kwamba kuna fursa ukifanya jambo fulani kuna faida unapata. Kwa hiyo zindukeni ndugu zangu katika imani, tupo katika masiku 10. Fursa iliyopo, matendo tutakayofanya ndani ya masiku haya yanapendeza zaidi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo tupo katika masiku ambayo yana fadhila kubwa, na fadhila nyingine haya masiku 10, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala amehitimisha ashhul maalumat katika haya masiku 10, kwa sababu hija, mawakiti ya hija kuna mawakitu zamania na mawakitu makania.
Mawaqitul makania ni yale ya Lamlam, Dhul Hulaifa wa Qarn Manazil na ghairi dhalik. Wa amal mawaqitul makania, zile mawaqitul makania ima inakuwa ni Shawwal, Dhulqada wa Ashr Dhulhijja. Na Allah subhanahu wa ta'ala akasema alhajju ashhur ma'lumat, alhajju ashhurun ma'lumat, haji ina wakati maalum. Wakati wa hija ni kuanzia Shawwal, Dhulqada na hii Dhul Ashr Dhulhijja. Kwa hiyo tupo katika mwisho wa hitimisho ya miezi maalum ya hija. Kwa hiyo hii inaonyesha kwamba ina fadhila kubwa. Allah amejalia haya masiku 10 yahitimishe mwezi au hitimishe mwezi ya kufanya ibada ya hija. Tupo katika masiku matukufu. Ni wajibu kwetu kutumia fursa hizi au kutumia wakati huu kwa kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hii aya hii inaonyesha fadhila ya haya masiku 10. Lakini alkadhalika vile vile Allah subhanahu wa ta'ala amejalia haya ni masiku 10 kuwa ni ayama maalumat. Allah subhanahu wa ta'ala aliposema waadhin finnasi bilhaji, waadhin finnasi bilhaji ya'tuka rijalan wa ala kulli dhamirin ya'tina min kulli fajjin amiq liyashhadu manafi'a lahum wa yadhkuru isma Allahi fi ayyamin ma'lumat wa mimma razaqnahum wa mimma razaqahumullah wa mimma razaqahum min bahimatil an'am. Allah subhanahu wa ta'ala anasema liyashhadu manafi'a linnas, alipomwambia Nabiullah Ibrahim watangazie watu wa hija waje, watakujia watu kutoka sehemu mbalimbali, wapo waliokuwa kwenye vipando na wapo wanaotembea kwa miguu. Lengo ni nini? Liyashhadu manafia lahum, washuhudie manufaa yao ya kidunia na akhira. Watu wanauza na kununua, watu wanabadilishana, watajua watabadilishana mawazo pia. Hayo ni manufaa ya kidunia, lakini manufaa ya akhira pia kusamehewa madhambi yao na kufutiwa makosa yao. Wayadhkuru isma Allah, na pia vile vile wamtaje Allah subhanahu wa ta'ala fi ayami ma'lumat. Na ayami ma'lumat, baadhi ya wanawazuoni ambao wametafsiri ni hizi siku 10 za Dhulhijja. Miongoni mwao waliotafsiri kina Ibn Abbas wa Mujahid wa Ata wa Said bin Jubairi wa Hasan al-Basri wa ghairihi min al-mufassirin, ayama ma'lumat ni haya masiku 10 ya Dhulhijja. Kwa hiyo tupo katika masiku ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anasema watu wamtaje Allah ndani ya masiku hayo, na ndio maana Ibn Abbas radhiyallahu anhu akasema ayyama ma'lumat ni ayyam al-ashr Dhulhijja, ni haya masiku 10 ya Dhulhijja. Wa kana Ibn Umar wa Abu Hurairah radhiyallahu anhu kanu yakhruja, walikuwa Ibn Abbas na Ibn Abbas wa Abu Hurairah radhiyallahu anhu yakhrujani ila suq, walikuwa wakitoka wakielekea masokoni, yukabirani, wanatoa takbira, wa yukabiru nasi bitakbirihim, na watu walikuwa wakitoa takbira kwa kuwaona wao wanafanya takbira. Kwa hiyo tupo katika masiku bora zaidi ambao Allah subhanahu wa ta'ala anataka watu wamtaje, watu wamkumbuke, watu wamtaje Allah kwa wingi. Na masahaba walio kama Abdullah ibn Umar, kina Abi Huraira walikuwa wakikithirisha zaidi kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Tupo katika masiku 10, masiku bora, masiku ambayo matendo ndani ya masiku haya yanapendeza zaidi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini alikadhalika tupo katika masiku ambayo ndani yake kuna yaumu Arafa. Allah subhanahu wa ta'ala ameapia akasema washafi'i walwatr, washafi'i walwatr, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ameapia na shafi. Baadhi wanawazuoni wametafsiri na baadhi kama kina Ibn Abbas na wengine wametafsiri ash-shafi bimaana yaumun nahr, ni ile siku ya Idi. Huku Allah subhanahu wa ta'ala mwanzo aliapia walfajr, sehemu ndani ya siku, lakini Allah subhanahu wa ta'ala akaja kaapia kwa siku nzima, siku ya Idi ambayo wa mahujaji usiku wake inapoingia yaumul Eid wanatoka katika viwanja vya Arafa wanaelekea Mina, wanalala pale. Asubuhi ima wanaelekea kwa ajili ya kufanya rami jamarati au kwenda kwa tawafu ifadha. Na katika ndani ya siku ya Idi yaumul hajjil akbar, ambapo kuna matendo mengi yanayofanyika. Moja ni kufanya rami jamarati, lakini vile vile kwenda kufanya tawafu ifadha, lakini vile vile Kuna halka au taksir, lakini vile vile kuna nahr, kuchinja. Kwa ndani ya siku hii kuna ibada nyingi zinafanyika ndani ya siku hii ya siku ya Idi. Allah subhanahu wa ta'ala akaiapia kwa hii siku washafi'i, ambao ni siku ya Idi, walwatri wakasema ni siku ya Umu Arafa, siku ya Umu Arafa, siku ambayo mahujaji wamesimama katika viwanja vya Arafa, ambapo nje ya watu ambao hawapo ndani, hawapo katika hija, wamewekewa wanatakiwa wafunge. Na ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam alipoulizwa kuhusiana na somu ya Umu Arafa, qala ahtasib ala Allah ayukaffira sana almadhiya wal atiya, kwamba funga ya Arafa inakuwa ni sababu ya watu kusamehewa madhambi ya mwaka uliopita na madhambi ya mwaka unaokuja. Haya yote yapo ndani ya hizi siku 10. Tupo katika masiku bora, masiku ambayo matendo Allah subhanahu wa ta'ala anayapenda. Kwa hiyo ni vizuri ndugu zangu katika imani, tutumie fursa hii, tutumie wakati huu. Kama zinakuja ofa mbalimbali za kimitandao tunazitumia, tunakuwa na hima kubwa, tunakuwa na ari ya hali ya juu kuweza kwamba fursa au chochote ofa zinazopatikana hatuzikosi. Basi Allah subhanahu wa ta'ala ameweka ofa ndani ya haya masiku 10. Ma min ayamin alamalu salih fihinna ahabu ila Allah min hadhihi alayam alashr. Aqulu qawli hadha fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wal barrul karim. Alhamdulillah, thumma salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Amma ba'd, tupo katika masiku 10, masiku bora ambayo tumeangalia ina fadhila nyingi mno haya masiku 10. Na halikadhalika vile vile haya masiku 10 ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyaapia ndani ya Qur'an, walayalin ashr, kuna matendo yanayofanyika kama yale ya mahujaji ambapo wanapokuwa katika viwanja katika mji mtukufu wa Makka. Yapo matendo wanayoyafanya wakiwa Arafa baada zawali, baada ya hapo Muzdalifa, kuna Mina. Yote haya ni matendo yanayofanyika ndani ya masiku 10. Lakini alikadhalika vile vile ambao sisi tupo nje, Allah subhanahu wa ta'ala zipo ibada ambazo ametutaka tuzifanye. Moja ni kukithirisha yale matendo mema, na ndio maana baadhi ya wanazuoni wanasema mwenye ukuwa na uwezo wa kufunga haya masiku 10 na afunge, kwa sababu inaingia katika amalu saleh. Pia vile vile mwenye kuweza kutoa sadaka atoe, anayeweza kufanya chochote, kusoma Qur'ani, ili mradi hii fursa ndani ya masiku haya yasikupite, fursa ndani ya masiku haya yasiweze kupita. Lakini alikadhalika vile vile kuna kufunga yaumu Arafa kama tulipozungumzia. Kwa hiyo itakapofika asiyeweza kufunga katika masiku, basi siku ya Arafa asikose, kwa sababu kuna kusamehewa makosa ya mwaka uliopita na mwaka ujao. Lakini vile vile kuna ibada ya kuchinja. Kuna ibada ya kuchinja ndani ya mwezi huu wa Dhulhijja, na hasa ndani ya haya masiku 10, hasa ni ile siku ya An-Nahri, siku ya Idi. Kuna ibada ya kuchinja ambayo ni wajibu kwa kila mwenye uwezo, ni wajibu kwa kila mwenye uwezo. Na haya ni madhhabu Abu Hanifa na kauli ambayo imeegemea Ibn Taymiyyah rahimahullah, lakini pia vile vile ni kauli ambayo amerejesha Sheikh Al-Uthaymeen rahimahullah kwamba ni wajibu kwa kila mwenye kuwa na uwezo wa kupata kichinjwa, ni wajibu kwake yeye kuchinja. Na dalili ala wujub, qala Allah Ta'ala fasalli li rabbika wanhar, swali kwa ajili ya Mola wako na uchinje kwa ajili ya Mola wako. Fasalli wal amru taktadhi alwujub, kwamba hii ni wajibu kama ilivyokuwa wajibu wa kuswali na kila mwenye uwezo na kuwa ni wajibu wake kufunga. Wa aidan qala Allah Ta'ala qul inna salati wa nusuki wa mahayaya wa mamati, kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema swala zangu, sema waambie swala yangu, vichinjo vyangu zote ni kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa lihadha wakasema kwamba hii ni wajibu kwa kila mwenye uwezo, kila ambaye ana uwezo wa kupata kichinjwa Ni wajibu kwake yeye kuchinja. Na kinachohitajika watu wachinje bahimatul an'am ni wanyama mfano ngamia, ng'ombe, mbuzi. Kwa yoyote mwenye uwezo wa kutekeleza hilo, wa mwenye uwezo akaweza kupata mbuzi mmoja akachinja, akawa na uwezo huo, ni wajibu kwake yeye kulifanya hilo. Kwake inakuwa ni wajibu hilo, kwa sababu kama tulivyoangalia katika dalili ambazo nimetangulia kuzisema. Kwa hiyo wanasema swala la kuchinja ni wajibu kwa yule ambaye ana uwezo. Leo jamii zetu tumelipuuzia au tumelisahau. Tunaona kwamba kuchinja tusubiri vile vinavyoletwa na watu, kwa mfano kama ni Waturuki au na wengineo, waje watuletee tuchinje. Na unakuta mtu ana uwezo wa kununua mbuzi akachinja kwa ajili yake na familia. Yajuzu kwa mtu akanunua mbuzi mmoja akachinja kwa ajili yake na familia yake. Lakini ukiangalia kwenye jamii yetu watu wanao uwezo wa kulifanya hilo, lakini wengi tumeghafilika. Wengi tunasubiri zile mbuzi au vichinjwa vinavyochinjwa na watu wa nje, au tukaenda kununua sokoni. Endapo kama uwezo huo unao na una uwezo wa kuchinja, inawajibika kwako kutekeleza wajibu huu, kama ilivyokuwa katika madhhabu ya Abu Hanifa na kauli ambayo ameegemea pia Ibn Taymiyyah rahimahullah, na kauli ambayo ameiona sawa Sheikh Uthaymeen rahimahullah kwa kuzingatia adilla. Kwa hiyo ni wajibu kwa kila mwenye uwezo. Tunao uwezo wa kununua mbuzi, sijajua gharama, lakini inawezekana kwenye 100,000 au 150,000 mbuzi akapatikana au chini hapo. Kama mtu ana uwezo wa kufanya hivyo, yamwajibikia kwake yeye kulitekeleza hilo. Na wanyama wanahitajika wawe ni katika kama tulivyozungumza bahimatul an'am, ambao ima ni bakar, ghana au ibil. Na ibili inawezekana watu wakajikusanya wakawa saba, wakanunua kichinjwa wakachinja, wakala na kutoa sadaka kwa watu wengine, jaiz, yafaa. Lakini kwa mtu ambaye ana uwezo yeye wa kununua yeye na familia yake, anunue mbuzi mmoja inatosha, akanuia yeye na familia yake pia wakachinja, taqarruban ila Allah, wajikurubishe kwa Allah subhanahu wa ta'ala, hususan ndani hadhi al-ayyam al-ashr, katika haya masiku, hasa siku ya Idi. Kwa hiyo ni wajibu kwetu sisi tuchinje. Na mnyama anayetakiwa kuchinjwa pia anatakiwa mnyama asiwe na kasoro, awe ni mnyama ambaye hana kasoro, asiwe na chongo, asiwe ni mgonjwa au amekonda sana, au mnyama ambaye hata wewe ukipewa ukanunue huwezi kununua, lakini ukanunua kwa ajili ya kumchinja katika kwa ajili ya udhiya, hafai. Tafuta mnyama mzuri mwenye sifa, amenona, ambaye anaweza kunufaisha ukala wewe na ukatoa sadaka kwa watu wengine. Swala la kuchinja lipo ndani ya masiku haya. Hotuba yangu bado nasisitiza, tupo ndani ya masiku 10, masiku bora mno, ambapo ni wajibu kwa kila mmoja wetu kushikamana kuhakikisha kwamba unafanya jambo la kheri. Kama ulikuwa unatoa sadaka, zidisha ndani ya masiku. Kama ulikuwa unasoma Qur'ani, zidisha. Kama ulikuwa pia unafunga, kwa sababu wanasema inaingia katika al-amalu salih, inaingia katika hayo matendo mema. Kwa hiyo chochote unachokiona kwako wewe ni kitendo kizuri, hakikisha kwamba unakifanya na unakitekeleza ndani ya haya masiku 10. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, tukumbuke, tusisahau, tupo ndani ya masiku 10, tupo ndani ya mwezi mtukufu. Tusidhulumu nafsi zetu kwa kufanya maasi au madhambi, lakini vile vile wale wenye uwezo wa kuchinja na watu tunawahamasisha, tunawakumbusha na tukumbushane na wengine kwamba tuna wajibu wa kulitekeleza hilo. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ahu wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinaba. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillah. Kimisala.